Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in wa ba'd. Tuendelee na darsa na leo tukiingia katika maudhui inayozungumzia at-tauba. At-tauba, kutubia madhambi, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuacha madhambi tuliyokuwa tunayafanya tukajutia, tukaazimia kuto kuyarejea tena. Hiyo ndiyo nini? At-tauba. Yaqulu al-musannif hafidhahu Allah ta'ala, at-taubatu ibadatun min ajalli al-ibadat. Tauba ni ibada miongoni mwa ibada kubwa na tukufu. Tukaffiru sayyiat, tauba inasamehe, yani inafuta madhambi. Watarfa'u darajat, na inanyanyua daraja, inamnyanyua mtu kutoka kwenye daraja la chini kwenda kwenye daraja la juu. Wala yakmulu abdun wala yahsulu lahu kamalu, wala yakmulu abdun, na hawezi akakamilika mja. Wala yahsulu lahu kamalu qurbin min Allahi illa biha, na wala hawezi kupata ukamilifu wa kuwa karibu na Allah isipokuwa kwa tauba. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, amesema Ibn Qayyim Allah mrehemu, aktharu nnasi la ya'rifuna qadra tauba, wengi katika watu hawajui nafasi ya tauba, hawajui nafasi ya tauba, yani hawajui ni vipi tauba inafuta madhambi, wala haqiqataha, wala hawajui uhakika wake, hawajui tauba inapatikana vipi, na wala hawajui ni namna gani mtu anapata mapenzi ya Allah kwa kutubia. Athani, at-taubatu sababu al-falah, tauba ni sababu ya kufaulu. Qala subhana, amesema Allah mtukufu, watubu ila Allahi jami'an, tubieni kwa Allah nyote, ayuha almu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mfaulu. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, amesema Ibn Qayyim Allah mrehemu, wayughlaqu babu shururi bitawbati wal istighfar, na unafungwa mlango wa shari kwa kutubia na kwa kuomba kustiriwa madhambi. Maneno haya ameyasherehesha Sheikh Abdul Muhsin Al-Qasim hafidhahu Allahu Ta'ala kwa kusema, naam, subhanallah, law an-nasu aktharu min rabbi ighfirli wa tub alayya, yani lau kama watu wangekithirisha kusema haya maneno, rabbi ighfirli wa tub alayya, rabbi ighfirli wa tub alayya, yani ewe Allah Nistiri madhambi na uniwezeshe niweze kutubia, kwa maana ya kwamba niweze kuwayaacha yale ambayo nilikuwa nikiyafanya katika madhambi. Lau kama watu wajikithirisha kufanya hivi, ma yaatihim sharrun, basi isingewaijia wao shari. Yahfadhuhum Allahu min shayatin al-insi wal jin, Allah angewahifadhi watu kutokamana na mashaitani katika watu na majini. Wakadha shakhsu fi baitihi, na hivyo hivyo mtu katika nyumba yake. Lau amara auladahu wa ikhwanahu au zawjatahu, lau kama mtu katika nyumba yake angewaamrisha watoto wake, ndugu zake, wake zake, bikathrati listighfar, wakithirishe kufanya istighfar wa tauba na kutubia, yuhasiluna khairan adhima, basi wangepata khairi nyingi sana. Watughlaqu alaihim abwabu shurur, na kwa wao ingefungwa milango ya shari. Mithlu amrad surrat, kama vile maradhi, wezi wanaoibia watu. Yughlaqu alaihim babu as-suhbati as-sayyi'a lilawlad, wangefungiwa milango ya marafiki waovu kwa watoto wao. Wa hakadha walfitanu umuman, hivyo hivyo pia ingefungwa milango ya fitna kwa ujumla wake. Tayib, haya yote ni maelezo ya kuonyesha namna gani mtu akikithirisha kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe kwa kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, au kwa kusema astaghfirullah, au kwa kusema rabbi ighfirli wa tub alayya, au kwa kusema rabbi ighfirli wa tub alayya. Basi lau kama mtu angekithirisha haya maneno, ingekuwa ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi, lakini kuepushwa na shari. Tayib, qala Ibn Qayyim rahimahullah, qala subhana, amesema Allah mtukufu, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, natubieni kwa Allah wote enyi waumini ili muweze kufaulu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema Ibn Qayyim Allah mrehemu, wa yughlaqu babu ash-shururi wat-taubati bit-taubati wal-istighfar, inafungwa milango ya shari kwa kutubia na kwa kufanya istighfar. Wa man lam yuaddi tilka al-ibada kana dhaliman li nafsihi, yule ambaye hatoitekeleza ibada hiyo ya tauba, huyu mtu atakuwa ni miongoni mwa watu wanaozidhulumu nafsi zao. Kana dhaliman li nafsihi, atakuwa mtu huyu ni mwenye kuidhulumu nafsi yake. Qala subhana, amesema Allah mtukufu, waman lam yatub, na yule asiyetubia, faulaika humu dhalimun, basi hao ndio madhalimu, hao ndio ambao wamezidhulumu nafsi zao. Namba tatu, min karamihi subhanahu, miongoni mwa ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala, anna hadhihi alibada, kwamba ibada hii ya tauba, tuadda, Inatekelezwa fi kulli makanin wa zamani, katika kila sehemu na kila wakati. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Nabii swalla salam ziwe juu yake, inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah mwenye nguvu aliyetukuka, yabsutu yadahu, ananyoosha mkono wake, billaili, usiku, liyatuba musii'un nahar, ili aweze kutubia yule aliyekosea mchana. Wayabsutu yadahu bin nahari, na ananyoosha mkono wake wakati wa mchana, liyatuba musii'ul layl, ili aweze kutubia yule aliyekosea usiku. Hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, mpaka lichomoze jua kutoka magharibini kwake. Rawahu Muslim. Ikaonyesha hadithi hii kwamba tauba mlango wake ni mpana, na mtu anatakiwa atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mchana na usiku. Anatubia mchana kwa madhambi ya aliyoyafanya usiku, na anatubia usiku kwa madhambi aliyoyafanya mchana. Hii inakuwa ni kila siku, inakuwa ni nini? Ni kila siku, mchana na usiku na mchana, usiku na mchana, mtu anatubia. Na mwisho wa mlango wa tauba ni pindi pale jua linapochomoza kutoka magharibi. Tunajua kwamba jua linachomoza kutoka wapi? Mashariki. Miongoni mwa dalili za kiyama kubwa, miongoni mwa dalili za kiyama kubwa ni jua kuchomoza magharibi badala ya kuchomoza mashariki. Ina maana ulimwengu utageuka. Hii itakuwa ni dalili kwamba tayari milango ya tauba imefungwa, tayari milango ya tauba imefungwa. Kwa hiyo Muislamu asisubirie hiyo siku. Lakini hii ni kwa yule ambaye atafikia huo muda. Zaidi ya hapo ni kwamba kila mtu ana kiama chake, kila mtu ana kiama chake. Man mata faqad qamat qiyamatuhu, yule ambaye atakufa basi tayari yeye kiama chake kitafanyaje? Kisha simama. Atakayekufa tayari kiama chake yeye kimeisha simama, kunakuwa tena hakuna nafasi ya kusubiria kiama kisimame. Tayib. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yad'u fi al-majlis al-wahid 100 marra, na alikuwa Nabii swalla na salam ziwe juu yake akiomba tauba katika kikao kimoja mara 100, akiomba tauba katika kikao kimoja mara 100, akisema rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema hivi, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim, ewe Allah nisamehe, nisitiri madhambi yangu na niwafikishe niweze kutubia, na maana niache madhambi na nisirejee.
Innaka anta tawwabur rahim, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Au mtu akawa anasema asubuhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Akasema mara ngapi? Mara ngapi? Mara 100 au zaidi ya mara 100 au zaidi ya mara 100, kwa sababu imekuja mara 100 na imekuja mara 70. Na makusudio ya kutaja mara 70 au mara 100 sio kudhibiti idadi kwamba iwe mwisho mara 100, bali makusudio ni kukithirisha kufanya istighfar, kukithirisha kufanya istighfar. Kwa hiyo ukifanya mara 100 ni sahihi, ukifanya mara 70 ni sahihi, ukifanya zaidi ya mara 100 pia ni sahihi, kulingana na wasaa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Namba 4, yafrahu Allahu azza wa jalla bitaubati al-abdi wa rujuihi ilayhi, anafurahia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba ya mja, wa rujuihi ilayhi, na kurejea kwake mja huyu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, lallahu ashaddu farhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo furaha kubwa, bitaubati ahadikum, kwa kule kutubia mmoja wenu, min ahadikum bidhallatihi idha wajadaha, kuliko vile ambavyo anafurahia mmoja wenu anapopotelewa na kile kilichopotea, kitu chake ambacho kimepotea, anapofurahia pindi anapokipata. Na furaha ya mtu huyu huwa inakuwa kulingana na ukubwa wa kile kilichopotea. Furaha ya mtu huyu huwa inakuwa kubwa kulingana na ni kitu gani kimefanyaje, kimepotea. Hivyo basi furaha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa inakuwa kubwa kulingana na aina gani la dhambi mtu huyu amelitubia. Tumeelewana vizuri? Furaha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa inakuwa kubwa kulingana na ni aina gani ya dhambi ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo huyu mja amelitubia. Mtu aliyetubia dhambi la kuua, dhambi la kuua, au tuache la kuua, mtu aliyetubia dhambi la shirki si sawa na mtu aliyetubia dhambi la uongo. Haya ni madhambi ambayo yanahusika na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa, yana haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu aliyetubia dhambi la shirki si sawa na mtu aliyetubia dhambi la kufanyaje, la kusema uongo, sio? Yote ni madhambi, lakini uzito wake tofauti, uzito wake tofauti. Mtu aliyepoteza simu kama hii, sawa, furaha yake ikiwa ataipata simu hii baada ya kuwa imempotea si sawa kama ambavyo angekuwa amepoteza saa yake ya mkononi.
Ni sawa kweli? Eh? Si sawa, si sawa. Furaha hizi hazilingani. Kwa hiyo kadri ambavyo unatubia dhambi kubwa zaidi, ndivyo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyofurahia tauba yako. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam sio juu yake, lallahu ashaddu farahan bitaubati ahadikum min ahadikum bidhallatihi idha wajadaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo furaha kubwa kwa mja anapotubia au mmoja wenu anapotubia, tena furaha yake inakuwa ni kubwa zaidi ya furaha ya mtu anapofurahia kwa kule kupotelewa na kitu chake baada ya kuwa amekipata. Huyu anafurahi sana eh? Lakini basi Allah ana furaha zaidi ya hiyo. Allah ana furaha zaidi ya hiyo. Wewe hupendi Allah akufurahie jambo lako? Hupendi? Ukitaka Allah akufurahie jambo lako, tubia, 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 alafu hisi kabisa kwamba hapa Allah amenifurahia. Hisi hivyo kwamba hapa Allah amefanyaje? Amenifurahia. Tukizungumzia kwamba Allah amekufurahia, lazima ujue ni nani Allah, ni nani huyu Allah anayekufurahia wewe. Alafu wewe ni nani? Wewe ni nani ambaye Allah anakufurahia? Wewe ni nani ambaye Allah anafanyaje? Anakufurahia. Mwanadamu alivyo huwa anapenda kufurahiwa, anapenda kufurahiwa, anapenda kufurahiwa. Mfano, wafanyakazi wanaofanya kazi huwa hawapendi wafurahiwe kwenye kazi zao na mabosi zao eh? Hata kama hawataongezewa mshahara, lakini tu kule bosi wake akasema, mfanyakazi huyu anajitahidi sana, nimependezwa na juhudi yake. Huyu mfanyakazi atasemaje? Atajisikiaje kwenye moyo wake eh? Raha sana eh? Mtoto akifurahiwa na baba yake anajisikiaje eh? Raha. Kufurahiwa na aliyekuwa juu yako ni furaha zaidi ya furaha ambayo wewe unaihisi. Kwa hiyo kufurahiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala si jambo dogo. Walillahi al-mathalu al-a'la. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anao mfano zaidi ya huo wa kupigiwa. Tunaona vizuri? Na sisi hatujasalimika na kukosea, tunakosea sana, tunamkosea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatakiwa tufanyeje? Tutubie. Hata kama utataka utubie tu ili umfurahishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, fanya hivyo kwa sababu ni ibada. Kufanya ili umfurahishe Allah ni nini? Kutubia ili umfurahishe Allah ni nini? Ni ibada. Na kinyume chake pia ni maasi. Kinyume chake ni nini? Ni maasi. Ikiwa kutubia kunamfurahisha ibada, kunamfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuto kutubia kunamfanyaje Allah? Kunamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe unatakiwa uchague lile linalomfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na uachane na lile linalomkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipengele cha tano, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yafrahu bitaubati taib, alikuwa nabii sallallahu alayhi wasallam sio juu yake akifurahia tauba ya mwenye kutubia. Qala Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, anasimulia Ka'b akiwa ni miongoni mwa wale ambao walitubia madhambi yao, Allah amuwie radhi, anasema lamma sallamtu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pindi nilipomsalimia Mtume swalla salam juu yake. Kumsalimia kabla ya hapo salamu yake ilikuwa haipokelewi kwa sababu kipindi hicho alikuwa katika adhabu, anatiwa adhabu, adhabu ya tauba. Tauba yake ilipokubalika ndio salamu yake ikapokelewa. Kwa hiyo anasema pindi nilipokuwa nikimsalimia Mtume swalla salam juu yake, wa huwa yabruqu wajhuhu min as-sururi, na hali ya kuwa uso wa Mtume unameremeta, unawaka kutokamana na furaha ya tauba yangu, furaha ya tauba yangu. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Mtume swalla salam juu yake, idha surra stanara wajhuhu, Mtume alikuwa akifurahi uso wake unameremeta, unawaka, hatta kaannahu qit'atu qamari, mpaka uso ule unakuwa kana kwamba ni kipande cha mwezi. Si unajua mwezi unapokuwa unawaka hivi, basi Mtume akifurahi swala salamu juu yake, uso wake unakuwa hivyo kama vile kipande cha mwezi. Wa kunna na'rifu dhalika minhu, masahaba walikuwa wanasema na sisi tulikuwa hilo tunalijua kwake, tunamgundua kwamba hapa Mtume kafurahi kwa vile ambavyo uso wake unapobadilika, unang'aa, unameremeta. Kwa hiyo hii hali Mtume ilikuwa inamtokea pindi au ilimtokea pindi huyu sahaba alipotubia na tauba yake ikakubalika. Namba 6, khairu yawmin fi umri al-abdi yawmu taubatihi, siku iliyokuwa bora katika umri wa mja ni ile siku anapotubia. Kwa hiyo ina maana wewe ukitaka siku ziwe bora kwako, basi ingiza katika zile siku tauba, uwe unatubia, zile siku zitakuwa kwako ni bora. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema Nabii sallallahu alayhi wasallam juu yake, li Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, akimwambia Ka'b ibn Malik, Allah mridhie, lamma qabila Allahu taubatahu, pindi Allah alipomkubalia tauba yake, akamwambia abshir bi khairin, abshir bi khairi yawmin marra alayka mundu waladatka ummuk. Abshir, abshir, tarajia kheri, tarajia kheri. Abshir bi khairi, yani bashiria kheri au tarajia kheri, kheri ya siku ambayo marra alaika, imekupitia, mundhu waladatka ummuk, tangia wewe ulipozaliwa, tangia ulipozaliwa kuna siku imekupitia wewe ina kheri kweli kweli. Siku hiyo ni siku gani? Siku ambapo tauba yake ilikubaliwa. Kwa hiyo ukitaka siku zako ziwe nzuri na ziwe zina kheri, basi tubia madhambi yako kwa Mola wako. Kipengele cha saba, kana sahabatu radhiyallahu anhum yuhanniu ba'dhuhum ba'dha bitauba, walikuwa maswahaba radhi za Allah ziwaendee wakipongezana Wao kwa wao kwa kutokamana na kutubia, yaani mmoja wao akitubia dhambi basi wanampongeza, ikawa ni ishara kwamba kutubia ni jambo zuri na inafaa watu wapongezane kwa jambo hili. Kwa nini? Liannaha ni'matun adhima, kwa sababu tauba ni neema kubwa. Qala Ka'b radhiyallahu anhu, anasema, anasimulia Ka'b Allah amridhie, wa adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-nasa, na akawatangazia Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake watu, bitaubati llahi alaina, kwa kule Allah kutusamehe sisi na kutukubalia tauba yetu. Mtume akawatangazia masahaba kwamba wenzenu wamekubaliwa tauba yao. Hina salla salata alfajr, pindi Mtume alipokuwa amemaliza kuswali swala alfajr. Wantalaqtu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikaondoka nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake. Fayatalaqani nnasu faujan fauja, wakawa watu wanakutana na mimi makundi kwa makundi, makundi ya masahaba wanakutana naye makundi kwa makundi. Yuhanniuni bitauba, wananipongeza kwa tauba. Yaqulun, wanasema litahnika taubatullahi alaika, litahnika taubatullahi alaika, chukua pongezi kwa Allah kuikubali tauba yako, chukua pongezi kwa Allah kuikubali tauba yako. Mutafaqun alayhi. Ya nane, qad yajibu taibu ba'da tarki al-ma'siyah. Hii nukta tuizingatie sana hii, sawa? Kama ulikuwa umezubaazubaa mwanzo, basi hapo usizubai, na kama kuna mtu alikuwa anasinzia, basi hapa asisinzie. Hii nukta muhimu sana. Mwamshe huyo mtu, mwamshe huyo, mwamshe. Hii nukta ni muhimu sana. Anasema qad yajidu taibu ba'da tarki al-ma'siyah huznan ala firaqiha, anaweza akahisi yule aliyetubia maasi baada ya kuacha yale maasi yake akahisi huzuni. Akahisi nini? Huzuni. Ala firaqiha, huzuni kutokamana na kile na yale maasi aliyoyaacha. Tukiyaita maasi yanaonekana kama vile ni mabaya, sivyo? Na ndio ni mabaya, lakini kipindi huyu mtu anafanya kipindi hicho alikuwa anapata ladha, si ndio? Alikuwa anapata ladha, ndio. Hebu pigia mfano mtu ambaye alikuwa ana mazoea na binti ambaye si halali yake, ana mazoea na binti ambaye sio halali yake, wanaongea kwenye simu, wanatumiana meseji, akaambiwa hii ni zinaa. Hii ni nini? Ni zinaa. Na ili utubie, kata mawasiliano na huyo binti. Akasema kuanzia sasa sitaki mawasiliano na binti huyo, sitaki mawasiliano tena, kwa sababu mawasiliano yangu mimi na huyu ni mawasiliano ya kimahusiano ya kijinsia, sawa? Sitaki tena mahusiano naye.
Katubia kwa Mola wake. Huku la kwanza ni kuachana na yale mahusiano. Moja, akafuta namba za yule binti kwenye simu yake, akafuta zile meseji, akafuta zile picha za yule binti, sawa, akafuta picha za binti kwenye simu yake. Tayari huyu amechukua hatua miongoni mwa hatua, au ametekeleza sharti miongoni mwa masharti ya kufanyaje, ya kutubia. Bado kuna masharti mangapi? Mawili. Akajuta kwa hichi kitendo, lau kama asingekuwa amewahi kukifanya, akajuta hivyo. Kwa nini nimefanya hili jambo? Kwa nini? Akajuta na akaazimia hiyo ya pili, hiyo ya pili, akaazimia ya tatu, akaazimia kwamba sitorejea tena kwenye makosa haya, sitorejea tena. Anatubia huyo, eh? Sawa, anatubia, sitorejea tena. Khalas, kamaliza kutubia. Hajakaa vizuri, hajakaa vizuri, inakuja taarifa na mtu anamwambia bana, unaitwa. Ina maana ametafuta kwenye simu hapatikani, ikabidi yule anayemtafuta amfuate. Kwa hiyo ukaja ujumbe kwa mtu kama ilivyo kawaida, unaitwa. Pengine hakuzinduka nani anamuita, sawa. Akanyanyuka akaenda nje, anakutana na yule binti ambaye alitubia juzi hapa, hataki mahusiano naye tena. Sisi tunaelewana vizuri? Ehe, anampa maneno sasa yale yao yale ya mahusiano yale. Majibu yako yatakuwaje wakati huo? Utamwambia bana, mimi nishatubia, sitaki tena mahusiano na wewe kuanzia sasa au kabla hata ya sasa. Haya maneno ni marahisi eh? Ni rahisi? Sio rahisi, sio rahisi. Huu uzito huu ndio tunaozungumza hapa sasa hivi. Huu uzito ndio tunaozungumza hapa. Amekuletea zawadi, amekuletea zawadi, si mlikuwa mnapeana zawadi nyie? Amekuletea zawadi, unaipokea, unaikataa? Hili jambo ni rahisi? Sio rahisi. Nyie mahusiano yenu mlikuwa hadi mmewaingiza wazazi, yaani hadi wazazi walikuwa wanakubaliana na huu mwenendo. Sio kwamba ni sheria, si sheria, lakini hadi wazazi wenu waliona ni sawa nyinyi muwe na mahusiano, kwa na wao pia wanasaidia, sawa hivyo wanasaidia katika hili, si njia ya sheria hii. Sisi tunaishi kwenye hizi jamii, kwa hiyo tunazijua jamii zilivyo, tena hasa wamama wanaweza wakawa mchango mkubwa kumfanya binti yake awe na mahusiano na nani? Na kijana, mahusiano ambayo sio ya nini, sio ya halali kabisa, hayapo katika misingi ya sheria. Ambacho anakitaka huyu mama ni manufaa ya pesa kutoka kwa nani? Kwa yule kijana. Kijana mashallah anafanya kazi, anapata pesa pesa. Kwa hiyo mama na binti wanashirikiana kunufaika na nani? Na yule kijana. Haya mambo yapo au hayapo?
Yapo. Ukishatubia wewe, kukata haya mahusiano ni jambo jepesi au gumu? Gumu, jambo gumu. Unahisi maumivu kwenye moyo wako au hauhisi? Ni sawa na mtu ambaye pia alizoea kutumia pesa za riba. Sasa naambiwa bana, inatakiwa wewe una mali nyingi, inatakiwa sasa katika hizi mali zako chukua kiasi cha mali ambacho kitakusaidia kufungua mtaji mwingine wa halali. Inijalia mtu mwimba muziki mfano, ambao maisha yake mengi ni muziki na pesa zake ni za muziki, lakini ana pesa nyingi, sawa, ana pesa nyingi, hizi pesa ni haramu zote, haramu. Huyu anatakiwa atubie sasa. Anaambiwa chukua katika pesa zako hizo za muziki hizo, chukua labda milioni 10, kafungue biashara ya halali. Alafu hii ni pesa yote hii, si mamilioni mangapi haya, yote haya si ya kwako, kwa sababu haya ni haramu. Peleka yaende yakahudumie mambo ya jamii huko, labda kutengeneza barabara, sawa, kujenga mahospitali, na usitarajie thawabu, kwa sababu hizi pesa sio zako wewe, ni za haramu. Hili jambo ni rahisi, ni rahisi. Ndio maana utaona wengi katika watu kama hawa huwa wanatubia, afu baadaye wanafanyaje? Wanarudi tena, yaani anatoka tena, muda mwingine anatangaza toba yake, muda si mrefu unamsikia karudi tena. Si jambo rahisi, sio jambo rahisi. Sasa tuzingatie hichi kipengele, na naona muda wangu umeisha hapo, ngoja tumalizie hichi kipengele. Nasema qad yajidu taibu ba'da tarki al-ma'siya huznan ala firaqiha, anaweza akapata mtubiaji mwenye kutubia madhambi baada ya kuacha hayo madhambi akapata huzuni ala firaqiha, juu ya kutengana na yale maasi. Wasururu walfarhu aqba taubati ala qadri hadha alhuzni, furaha pamoja na huzuni vinavyokuja baada ya kutubia huwa vinakuwa ni vikubwa kutokamana na ukubwa wa aina ya madhambi aliyotubia, aina ya madhambi aliyotubia. Ina maana mtu alikuwa na mfano ana zile pub au bar, au amejenga lile lijengo kubwa la kamari, si ndio? Anaingiza pesa kila siku, pesa nyingi, inatakiwa lifungwe lile, lifungwe lisifanye kazi tena, kwa sababu katubia, si ndivyo? Kwa sababu katubia. Huzuni ya mtu huyu itakuwa ni ndogo au kubwa? Sababu maisha narudi nyuma tena, alikuwa anaingiza mihela, sasa narudi nyuma. Tayib, fakullama kana aqwa wa ashad, pindi inapokuwa hii tauba ni kubwa zaidi na ni nzito zaidi, kanat alfarhatu aqwa wa ashad, furaha inakuwa kubwa na nzito zaidi. Wama abha surura taa, na ni uzuri ulioje wa furaha ya taa, yani furaha ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, baada dhulumati almaasiya, baada ya mtu kuwa alikuwa kwenye giza la maasi. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, anasema Ibn Qayyim Allah mrehemu, wa huna wa ha huna daqiqatun, na hapa kunapatikana kitu ambacho ni cha kina zaidi, yani kina maana ya ndani zaidi. Qalla man yatafattanu laha, ni wachache ambao watakijua hichi kitu.
Watakigundua kitu hichi. Illa faqihun fi hadha sha'n, isipokuwa yule ambaye ni mjuzi katika jambo hili. Wa hiya, nayo jambo hili, anna kulla taibin, kila mwenye kutubia, la budda lahu fi awwali taubatihi min asratin wa dhabtatin fi qalbihi, lazima mwanzoni anapoanza kutubia lazima apate kujikamua moyo wake, yaani ule moyo anaukamua moyo na anauminya. Min asratin wa dhabta, anaukamua moyo wake na anauminya. Wewe unahisi mtu anapoenda kumwambia mtu bwana, mimi mtu kaiba, sivyo? Na hakuna atakayeweza kuwa na uhakika kwamba kaiba mpaka yeye mwenyewe aseme, afanyeje? Aseme. Sasa unafikiri ni rahisi huyu mtu akaja akakwambia, bana, naomba unisamehe, mimi ndio nilioiba ile pesa. Hii ni rahisi? Lazima ufanyeje moyo wake? Moyo wake lazima ufanye nini? Lazima moyo huu wake aukamue na ubane, sababu moyo unamkataza usiseme, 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 usiseme. Sasa yeye anaendana kinyume nao. Hapa ni mwanzo wa kutubia. Mtu anapoanza kutubia kunakuwa kuna hali kama hiyo katika moyo wake, fi qalbihi min hammin, katika huzuni, anaogopea huko itakuwaje bana baadaye, wa ghammin, na huzuni ya yale yatakayompita baada ya kufanya hivi, kama ni mali zinachukuliwa sio zake. Mwanzoni walikuwa wanaona watu bana na pesa huyu, kumbe sio zake, zinachukuliwa. Sawa eh? Au dhiqin au huznin, au akapata dhiki au akapata huzuni. Walau lam yakun illa ta'allumuhu bifiraqi mahbubihi, na lau kama kusingepatikana kwa mtu huyu isipokuwa yale maumivu ambayo anayapata kwa kutengana na kile alichokuwa anakifanya anakipenda. Fayandaghitu lidhalik, akawa ni mwenye kujiminya na kujibana kwa ajili ya hilo. Wayanhasiru, na ni mwenye kukamua moyo wake. Wayanhasiru qalbuhu wayadhiqu sadruhu, na ikawa moyo wake unadhikika. Yanhasiru qalbuhu, moyo wake unafinyika, yani unaminyika. Wayadhiqu sadruhu, na kifua chake kinafanyaje? Kinadhikika kutokamana na kule yeye kuachana na yale madhambi, hata kama ingekuwa ni hivyo. Fa aktharu lkhalq, wengi katika watu, kutokana na hili, fa aktharu lkhalqi, wengi katika watu, rajau min at-tauba, wamerudi nyuma wakaachana na toba zao, wanukisu ala ruusihim, na wakarejea nyuma ya vichwa vyao, yani huko nyuma walikotoka ndiko walikorejea. Liajli hadhihi almihna, kwa sababu ya mtihani huu. Kwa sababu ya nini? Ya huu mtihani, ni mtihani huu. Walarifu almuwaffaqu, lakini yule mtambuzi anayejua mambo aliyewafikishwa, ya'lamu anna alfarhata wassurura walladha alhasilata aqiba at-tauba, anakuwa anafahamu kwamba furaha na uchangamfu na ladha inayopatikana baada ya kutubia, takunu ala qadri hadhihi al-asra, inakuwa kwa kiwango cha kule kuminyika mtu huyu na vile alivyokamulika, namna ambavyo ameminyika na kukamua moyo wake, ndivyo ambavyo furaha yake itakavyokuwa kubwa kiasi hicho. Fakullama kanat aqwa wa ashad kanat alfarhatu walladhatu akmala wa atamma, Kile inapokuwa maumivu ni makubwa na ni mazito, basi ndivyo ambavyo furaha yake pia ya kutubia na ladha inakuwa imekamilika zaidi na inakuwa imetimia zaidi. Kwa hiyo ni kana kwamba tunaambiana au tunaambiwa kuna maasi wewe umeyazoea kuyafanya, hutaki kuyaacha, unaona uzito sana, ima kuangalia picha kwenye simu yako chafu hivyo, Kikaa kidogo tu kupata simu unataka utazame, unataka utazame, kupata simu unataka utazame vile vitu. Sasa haya maasi ukishayazoea moyo unayapenda, ukishayapenda kuyaacha inakuwa ni kazi sana, kuacha inakuwa ni kazi. Sasa malipo yako yatakuwa makubwa na furaha yako itakuwa kubwa, bali furaha ya Allah itakuwa kubwa kulingana na uzito utakaoupata kipindi unaacha nini? Unaacha nini? Unaacha haya maasi, unaacha haya maasi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuwe ni miongoni mwa wanaotubia madhambi yao. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.